Bana, kama wewe ni muhenga au ni mtu unayependa sana kutazama movie, basi bila shaka unaifahamu movie hii inaitwa The Wizard of Oz. Ni movie ya muda mrefu kidogo, imetoka mwaka 1939, lakini hadi sasa hivi inatajwa kuwa ni moja kati ya movie bora ya muda wote. Just imagine, imetoka mwaka 1939 na kila siku movie zinatoka nyingi tu, lakini bado iko there, inahesabika kama ni movie bora ya muda wote. Ni movie ambayo imechezwa of course kwenye location moja tu ambayo ilikuwa ni sehemu moja yenye giza hivi. Kwa mujibu wa maelezo ambayo nimesoma, imechezwa katika location moja tu, licha kwamba ulikuwa unaona location zinabadilishwa sana, lakini ile ni moja tu. Kazi iliyofanywa na madirector wale ambao walikuwa ni madirector zaidi ya 9 wame direct ile movie, walifanya kazi ya kubadilisha tu uonekane, I mean, uone kama wamebadilisha location. Moja kati ya watu waliocheza movie hiyo ni pamoja na mtoto mdogo tu wakati huo alikuwa anaitwa Judy Garland. Huyu alitumia jina la Dorothy kwenye movie na alikuwa na miaka 17 wakati huo. Alikuwa na miaka 17 wakati movie inatengenezwa mwaka 1939, kwa sababu yeye alizaliwa mwaka 1922, na wakati inatengenezwa movie hii ya The Wizard of Oz alikuwa na miaka 17 tu mwaka huu 1939. Sasa naweza kusema kwamba maisha yake kwa ujumla yalianza kuharibika sana mara baada ya kucheza movie hiyo, kwa sababu kuna mengi yalimtokea wakati wa utengenezaji movie, yaliharibu maisha yake, naweza kusema kama hivyo, na baadaye kufariki mwaka 1969. Movie hii bwana ilitoka mwaka 1939 kama ambavyo nimekuambia, wakati Judy akiwa na miaka 17 tu. Judy ndo jina lake la kuzaliwa, lakini kwenye movie alitumia jina la Dorothy, na wakati wanaitengeneza iliwabidi washiriki zaidi ya 100 wote wakae kambini, lakini licha kwamba idadi ya walioshiriki kabisa kwenye movie, yani casts, ilikuwa ni chache, sio wote 100. Mara bana, maisha ya Judy yalianza kuharibiwa akiwa kambini kushiriki katika movie hii. Nimekujuza alikuwa na miaka 17 tu, binti mdogo. Yalianza kuharibika maisha yake, walianza kumfundisha kutumia dawa za kulevya na kufikia hatua ya kutolala kabisa kama hajapata dawa hizo za kulevya. Na hata alivyofariki mwaka 1969, chanzo cha kifo chake Judy ilikuwa ni kuji overdose dawa za kulevya, yani kujizidisha dawa za kulevya. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo maisha yake yalianza kuharibika toka hapa wakati wako kambini kutengeneza movie ya The Wizard of Oz. Inaelezwa kwamba pia mara baada ya kuibia dawa za kulevya akafanyiwa pia na alikuwa anafanyia, yani mara baada ya kumpatia dawa za kulevya, vile anavyokuwa kama amepagawa, hajielewi, amelewa dawa, wakawa wanamfanyia vitendo vya unyanyasaji wa kingono na waigizaji wenzie pamoja na viongozi madirekta pia walikuwa wanamchezea sehemu zake za siri. Hakuna taarifa kama walikuwa wanamuingilia moja kwa moja, lakini walikuwa wanamchezea sehemu zake za siri. Mmoja kati ya wanaume wake aliyewahi kuwa nao kwenye ndoa, of course ile kujuza tu Judy, baadaye alikuja kuolewa akaachika, aliolewa akaachika, aliolewa akaachika, aliolewa tena akaachika, akaolewa mara ya 5. Halafu ndipo kifo kilimfika. Kwa hivyo wanaume hao wote walikuwa wanamwacha kwa sababu ya utumiaji wake wa dawa za kulevya. Mmoja kati ya wanaume aliyewahi kuwa nao aliwahi kusema kwamba wale wanaume wafupi walikuwa wakimchezea kwa kuingiza mikono yao ndani ya nguo zake, wanaume wa miaka 40 na zaidi. Mwana bwana, sasa kwenye hii movie kuna wanaume wale mbilikimo wamo, kama itazama kuna wanaume wale mbilikimo, aliwataja wale kwamba ndio walikuwa wanamchezea sana, Judy, wanaingiza mikono yao katika sehemu zake za siri, wanachezea na vitu vingine kama hizo. Lakini pia kuna wakati dawa hizo zilikuwa zinamfanya Judy apoteze uzito kabisa na kuonekana kama ni mtoto wa miaka 10 ama 12, na alianza hata kuvaa vifaa vya kuonyesha ana matiti, maana dawa zilikuwa zimemfanya hata hapa kifuani sasa kwenye maziwa yake kuonekana yuko flat, yani hana maziwa, hayaonekani sasa. Dawa zimetafuna sana mwili wake. Mwana bwana, sasa kuna mshiriki mmoja wapo anaitwa Margaret Hamilton. Ni jamaa mmoja ambaye alipakwa makeup, yani alipakwa rangi mwili mzima kama itazama movie.
Walimpaka rangi ya kijani hivi mwili mzima. Hasa unaambiwa kwamba ile rangi ilimdhuru sana jamaa kidogo afe, licha kwamba alikuja kufariki mwaka 1982, lakini wakati wanaigiza movie hii mwaka 39 alipata madhara sana kwa sababu ilikuwa na sumu, na kwa bahati mbaya ikapenya mdomoni na kuingia tumboni, ilimpelekea alazwe siku 6 na aligoma kabisa kula siku 6, hali iliyopelekea wekewe tu mipira ya kumpitishia chakula. Kwa hivyo madhara mengi sana yalitokea. Kuna jamaa moja pia alivishwa lidubwana hivi lina rangi ya silver. Rangi ya silver unaambiwa kwamba jamaa ile muathiri sana, yani ni kama ngozi yake iliganda hivi, halafu zile rangi ziligoma kutoka zaidi ya mwaka mzima, baadaye zikatakata kabisa katika mwili wake. Mwaka mzima anaoga hazitoki, anajikwangua sana hazitoki, hadi mwaka mzima ukaisha. Kwa hivyo hayo ni machache ambayo na kujuza tu yaliyotokea wakati wa utengenezaji wa movie ya The Wizard of Oz. And of course pia kuna mbwa ambaye unamuona kwenye movie, ni kama mbwa hivi, mbwa wa kizungu. Unaambiwa kwamba yule alilipwa pesa nyingi zaidi kwa mmiliki wake kuliko hata pesa aliyolipwa Judy. Judy alilipwa dola 500 tu ambazo ni milioni 1 za sasa hivi za Kitanzania, lakini muda huo zilikuwa ni nyingi sana. Unaweza kuona labda sasa hivi ni milioni 20 hivi za Kitanzania, ndio milioni 1 ya muda ule mwaka 39. Lakini mbwa alilipa dola 3,000, alilipwa dola 3,000, alafu Judy alilipwa dola 500. Kwa hivyo unaweza kuona jinsi gani movie ilitumia akili nyingi, madirector 9 waliperform kwa ajili ya kuitengeneza. Lakini pia ndiyo movie ambayo ni moja kati ya movie bora za muda wote, itazame, inaitwa The Wizard of Oz. Hayo ndiyo machache ambayo yamo ndani.